Tatizo la maji linatarajiwa kuwa historia katika mji wa Korogwe baada ya serikali kuwapelekea kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya kukamilisha mradi mkubwa wa maji kutoka chanzo cha mto Pangani. Akizungumza na waandishi wa habari mkoa wa wilaya ya Korogwe, Robert Gabriel amesema kuwa kukamilika kwa mradi huo kutapunguza kero ya maji kwa zaidi ya asilimia 85.
Mfano mkubwa wa changamoto kubwa ya maji katika halmashauri ya mji. Kulikuwa na changamoto kubwa ya maji, kila inapofika kipindi cha kiangazi maji yalikuwa yanapungua kabisa, na mitambo yetu ilikuwa ni michache midogo, haina uwezo mkubwa ya kuvuta maji katika vyanzo vya mto na visima vichache vilivyokuwepo na kuweza kupeleka kwenye matenki makubwa ambayo yalikuwepo. Kwa hiyo shida ilikuwa ni kubwa, lakini kwa wakati huu tunatekeleza mradi mkubwa wa kihistoria katika halmashauri ya mji. Mradi huu unatoka katika maji ya mto Pangani. Pale tayari kuna intake imeshakwisha kutengenezwa na kuna bomba la inchi 16 limewekwa pale. Tunaweza kuwa na mabomba mawili ya inchi 16 kutoka kwenye chanzo cha mto yanakuja kwenye tenki ambalo ni chujio kubwa. Chujio lina mita za ujazo 200. Kwa hiyo ni chujio kubwa mno.
Mbunge wa jimbo hilo, Mary Chatanda, ameomba serikali kuendelea kutoa fedha za maji kwa ajili ya kutekeleza miradi mingine ambayo ipo katika maeneo ya pembezoni.
Tunaendelea kuiomba serikali kwa sababu kuweka tu mradi mmoja pale Mtonga tutakuwa tumesolve tatizo si kwa ujumla wake, lakini kama wataendelea kutupa fedha tukaweka tena huo mradi mwingine kwa kule Old Korogwe kama ambavyo walikuwa wametuahidi, bado tutaweza kuwawezesha wananchi hata upande huu mwingine, kwa maana Old Korogwe, Lwengera Lelini, Lwengera Darajani. Hilo baada ya kuwa umemalizika ule mradi wa pale Mtonga, kama tutakwenda kushughulikia huu mradi sasa wa Old Korogwe, utatusaidia sana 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 kuwapatia wananchi maji wa Lwengera Darajani ambao wana shida kubwa.